Mambo vipi mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutafuta tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuone kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya Esma kuwa ameandika ujumbe mrefu sana hapa kwenye page yake ya Instagram, ameweza kupata maoni mengi, maoni mengi sana. Amejaribu kuelezea kiufupi jinsi ilivyotokea baada ya kuonekana PETMAN analalamika kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii, anataka huruma za watu. Yeye pia ameamua acha na mimi niseme ya kwangu, kwa sababu inaonekana wewe mimi unataka kunijazia ubaya kwa watu, nionekane Esma ni mbaya, Esma ana chuki, Esma ana nini. Kwa hiyo naye pia akabidi aandike ujumbe mrefu kweli kweli hapa. Nilidhani nimeweza kusogezea ujumbe, lakini kwa wale ambao hawajasikia nitasoma ujumbe kwa haraka haraka sana. Halafu pia tutaona maoni ya watu wanasema nini baada ya huyu dada kuandika ujumbe huo mrefu kweli kweli. Ameposti picha hizo, picha akimuonyesha yupo na mtoto wake ambaye ndo Taraji, ambaye anayepiganiwa na huyu PETMAN kuache kama baba, lakini pia mama ameshamng'ang'ania yule mtoto na hataki baba husike kwa matumizi yoyote. Kipindi hicho mtoto naambiwa alikuwa bado na miezi 3, na akaja akisema kwamba hii picha nimepiga nyumbani kwa Nasibu baada ya kufukuzwa na mwanaume niliyezaa naye na kunitupia vitu vyangu nje. Aliambiwa achague kati ya mimi na mtu aliyekuwa naye kwa kipindi hicho. Alimchagua huyo mtu, na kwenye kipindi juu alienda kunikashifu na taraka juu akanipatia mtoto aliyekuwa na miezi 3. Nakumbuka hapa nilikuwa sina hata mia, sina maziwa, Pampers wala nini. Mwanaume unampigia simu kuhitaji vitu vya mtoto, anakuwekea loudspeaker, wanakucheka na watu wake, au raha akuchezee anavyotaka, zeni akupe hela. Ukiondoka nyuma unakutana na matusi kakutukana kwenye mitandao. Nilipiga moyo konde, nikachoka, nikajiamulia kujiuzia mafuta na kuachana naye kabisa. Nakumbuka nilianza na machupa 5 ya mafuta na nilikaa mwezi mzima mpaka kupata wateja, ila namshukuru Mwenyezi Mungu, wengi humu humu mtandaoni walinicheka na kunitukana na kuhisi nimechanganyikiwa. Nao nafanya biashara na uwezo, nikalipia watoto wangu fedha au East African School. Tulikuwa tunarudiana na mwanaume, huenda atabadilika akajua majukumu yake. Mwanamke unayenichamba mimi, wewe ungeweza. Hadithi fupi tu nimekutolea na kutangaza hajazaa na mimi bali amezaa na mdogo wangu. Nasema kwamba kumbuka, sio kwamba hadithi fupi tu nimekutolea na kutangaza juu hajazaa na mimi bali amezaa na mdogo wangu. Kumbuka unavyonisapoti mimi kuja dukani kununua vitu, unanisaidia watoto wangu waende shule na wapate kula. Tusikubali kijana wa mjini kwa mjini wake akutishie maisha. Maisha mwanamke, simama imara, usikubali kudharaulika. Naongea kama mama mwenye uchungu, sipendelei kuongelea na vingi mno, ila kukaa kimya kunachosha. Niacheni na amani yangu na watoto wangu. Tabu nilizopata Mungu na malaika wake ndo wanajua. Sitaki tena sitakuja kuliongelea tena hili. Kalima Story akasema kwamba kumekucha jamani, kumekucha, mambo yamekuwa ni ya moto kweli kweli. PETMAN kuacha uko wapi? Kuna ujumbe wako huku. Karibu utuelezee na wewe. Je, ni kweli anachokisema huyu dada? Karibu tuambie na wewe. Unasema kwamba hapa tuache ushabiki, singomaza mnaijua hii hali, na hata mngekuwa nyie msingeweza. Nasimama na Esma kwa hili swala. Wasema pole sana mdogo wangu, Allah ndo anajua ukweli. This is too shall pass. Endelea kupambana na Mungu yuko pamoja nawe. Wasema kwamba akaja akamjibu kumwambia kwamba nashukuru wewe pia dadangu, nisingekuwa hapa zile makopo 5 ulionipa leo, wanaokuja wanaosoma comment na kunitukana sijui tu wanaongea nini. Maana hapa ndo alimsaidia kumpa zile kopo 5 za kwanza kuuza hayo mafuta. Wasema ambaye sio single mother hawezi elewa hii, bora anyamaze tu. Wasema kuna watu wana matukio makubwa kuliko yako, lakini hayawafanyi kumnyima baba haki ya kumuona mtoto wake. Kwanza hata kama atakayepata shida sio baba huyo mtoto, atakuwa atapata akili na kuweza kuchanganua lipi ni baya, lipi ni zuri. Ugomvi wenu msimhusishe mtoto. Wewe kama unamchukia baba mchukie tu, lakini sio kumhusisha mtoto. Naona maoni yanazidi kuwa mengi kwelikweli hapa.
Kwambia Esma, wewe kama umekosana na Petman, mtoto hahusiki wala hataki kuhusishwa kwenye ugomvi wenu. Wewe chukiana na Petman, lakini mtoto mwacheni, mpe uhuru wake wa kuchagua aende kwa nani, aende kwa baba au kwa mama. Hivyo tu unatakiwa ufanye hivyo. Wewe kama Petman wakuache, inaonekana kweli alikuwa anajeuri. Kipindi hicho ulikuwa huna kitu chochote, ulikuwa huna pesa, ndio maana alikudharau na kukejeli kiasi hiko. Wasa kwamba mpenzi wangu sawa, amekukosea na hayo alishapita, ila haifanywi wewe mnyime baba wa mtoto kumwona mtoto wake ili hali umeshatambua makosa yake. Samehe 7 mara 70. Dia Esma, hata Mungu kila siku tunamkosea, tena mengine hayaelezeki, na bado ukimwangukia ukamwomba msamaha basi anakusamehe. Rudisha moyo nyuma kipenzi. Haya mambo ya mitandao yanapoteaga tu, yarafu mwisho wa siku mtoto wenu mnakuja kumuumiza bure akikua. Achana nayo mambo, mwache amwone mtoto wake, lakini mtoto mwenyewe ndo ataamua baadaye akishakuwa. Wasa kwamba wangu mimi huwa naomba afe kabisa, lakini nasikia yuko hai. Nyie acheni hawa mbwa, hawana shukrani. Nina mikopo kama yote ili tu mwanangu asome shule nzuri. Uone Mungu anavyonipenda na kunipigania. Sijawahi kufilisiwa na kausha damu kama zote. Mie kikweli nasimama na Esma, najua anapitia magumu kiasi gani. Kiukweli Petman alikosea sana. Wasa kwamba kwani si ana watoto wengine hawamtoshi, maana kutwa na posti yupo na mkewe, mke mwema na mtoto wake. Sasa kaona hapewi attention, anataka kuanza kukupa stress. Kaona kitoto kipo hapa kinapendeza, anataka kuanza maneno ili tu dada yetu uweze kukoswa furaha tena. Usimsikilize kabisa, mimi nasimama na wewe siku zote Esma, nakupenda sana dadangu, I love you so much. Wasema najua inaumiza sana da Esma, ila tofauti na wazazi, jitahidi zisimwasili mtoto wenu. Pengine mtoto anatamani sana kuspend time na baba yake hata kidogo, ila wazazi ndo kikwazo. Just move on my dear. Wanasema usilipe ubaya kwa ubaya, na nyie ni wazazi na no matter what lazima mkubali tu. Wasi kwamba mimi namshangaa huyo mbwa kila siku kukusema vibaya kwenye mitandao. Mbona wewe hujawahi kumsema vibaya? Na pambane na hali yake. Eti shule nilimtafutia mwenyewe. Tafuta shule ndo kulipa ada, mbwa wewe. Sisi hatuna shida na pesa zako kwa sasa. Huyu Petman mmerudiana mara ngapi? Kama kosa lilikuwa ni kukutupia vitu nje na kukupa taraka, labda kama kuna sababu nyingine baada ya nyie kurudiana mara kibao, nadhani mpaka mlirudiana alikuimbia, alikomba msamaha na mkamaliza, ndio maana ukampa nafasi ya kumruhusu amlee mtoto. Hayo yote yanaumiza, lakini kama ume move on na yeye ka move on na anahitaji kumlea mwanae, mruhusu. Hizo hasira si nzuri kwa mtoto, unamletea madhara mwanao Esma. Tunakuomba sana ubadilike na umwache mtoto apate furaha ya babake. Hizo ni comment za watu, ni nyingi kweli kweli hapa. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini tutapita nayo.